Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Wabongo wakiwemo mashabiki wa Diamond, lakini vile vile wanafiki wale ambao si mashabiki wa Diamond Platnumz. Sasa tunafahamu jana alikuwa kwenye tamasha moja la Afro Nation huko nchini Ureno, ambako kwenye tamasha hilo bwana kulikuwa na mastaa mbalimbali, yani wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti, ambako Diamond Platnumz alikuwa ni mmojawapo. Kilikuwepo na akina Wizkid, akina Focalistic, akina Burna Boy, akina nani na wengine wengi kadha wa kadha. Sasa bwana, Diamond Platnumz ndo nataka tumzungumzie hapa kwa sababu Watanzania walio wengi wameweza kumpongeza, lakini kuna wengine wanacheka kwamba bwana Diamond Platnumz mbona aliperform wakati wa mchana, wakati yeye ni mtu mkubwa na watu wanafahamu kwamba kwenye mashow kama hayo bwana, au kwenye show yoyote ile mtu akiperform mchana basi huyo ni underground au huyo mtu hana washabiki wengi, lakini wale ambao ni watu wenye majina yao makubwa basi waga na perform wakati wa usiku. Comment ni nyingi kweli kweli ambazo kila mmoja amezungumza lake, lakini kuna wengine ambao wamemsifia, wamesema bwana jamaa anazidi kutoboa mipaka, anajituma, anafanya kazi kwa juhudi, ndio maana hata akipanda kwenye jukwaa basi anahakikisha mashabiki wamefurahi. Kama huyu hapa anasema kwamba by the way, baada ya kupostiwa sasa hii show na peji za udaku hizi, huyu akaja akasema Diamond Platnumz akitumbuiza wimbo wake wa Jeje kwenye tamasha la Afro Nation nchini Ureno. Huyu akaja akasema mdomo koma, anasema nisije kujaza reprise nyingi hapa, nisimamiwe kwa hili. Sijui alikuwa anataka kuongea nini. Huyu akaja akasema nyie, I say nje pagumu, nje pagumu vibaya. Huyu akaja akasema watu wametulia hata waimbi naye. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu mwingine anasemaje huyo? Wameanza underground sio? Maana hapa unaona ana perform mchana. Kwa sababu kwamba bila shaka ndio maana jua bado ni kali sana. Wenye mziki wao wataanza kiza kikiingia. Huyu akaja akasema kwamba tulieni dawa waingie mashabiki wa underground nyie. Huyu mwingine akaja akasema wizi ya kupanda show kwamba wizi ya kupanda show saa 2 mchana. Huyu mwingine akaja akasema nipe clip ya juzi, twende na hoja, maana hiyo sio show ya wizi au mtu mmoja, ni kama fiesta. Huyu hapa sijui ameandika manini. Kwa sababu kwamba hiyo ni sound check au ndo tayari yupo mzigoni au mimi sielewi jamani, hebu naombeni mnieleweshe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba underground huwa always wana perform mchana, hilo nimeliona na nimeligundua. Kwa sababu kwamba hapo kwanza nicheke kwa kusikia atakuwa kwamba atakuwa anafungulia dimba Diamond Platnumz kama underground. Kwa sababu kwamba ngoja nikae kimya nisije kutukanwa, nisije nikatukaniwa mamangu. Hapa mwingine akaja akasema kwamba da bongo bwana bado sana wanamuona kama Harmorapa tu. Mwingine akaja akasema mambo ya Zuchu haya, kamalizia na kale kalokuwa kamebakia. Kwa heri Diamond Platnumz. Anasema kuhusu mziki mwachie yao yao. Kwa sababu kwamba mnaposti sound check twaijua hiyo. Kwa sababu kwamba taa nyingi kuliko watu. Kwa sababu kwamba bora wamrudishe Lukawize atufanyie makorogesheni. Anasema ukumbi ungekuwa nyomi, anaongeza na matoi. Eti Lukawize Lukamba yeye anaongeza matoi kwenye show, watu wanaonekana ni wengi. Kwa sababu kwamba dunia haina huruma, jamaa anaonekana ni wa kawaida sana. Kwa sababu kwamba nyie mstueni aposto, kuna muujiza huku. Kwa sababu kwamba mbona hawamuelewi mwakilishi wetu? Sijapenda kwa kweli. Mwingine akaja akasema stage performance hana Nigeria, kwamba Nigerians are way much better engaging the crowd. Anasema but still he is doing fine music wise. Mwingine akaja akasema kwamba jamaa wetu amejishusha hadhi sana hapo, hata heri Konde Boy angeenda angewakilisha very well. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kapandishwa mchana, yani underground, wale wazee wa show za bure wanapandaga mida hiyo.
Mwingine akaja akasema kwamba kapandishwa mapema sana kama msagasumu huko Bongo anavyopandishwa saa 9 ya wakati show inaanza saa 8 usiku. Da, watu ni wajinga. Kwa sababu kwamba nataka ua zuri, nimpe mchumba wangu zawadi. Akaja akasema kwamba da, kusema ukweli Kiswahili ni kigumu sana, au ndo wanamuona kwa mara ya kwanza nini? Mwingine akaja akasema mbona mapozi kama Burna Boy. Kwa sababu kwamba weka na page ya Afro Nation wabongo akaone na Wizkid alivyoperform, kama hamna watu wapunguze makasiriko kwa Baby Mondi. Mwingine akaja akasema kwamba nimejaribu kutafuta comment inayomsifia Mondi sijaona, hadi watu kwamba hadi humu watu wamemkataa. Hii hapana kwa kweli. Mwingine akaja akasema kwamba we hapo kwanza nicheke, tumechoka kupigwa na vitu vizito kichwani. Kwa sababu kwamba utaona wapi kuanzia mchukua video ni heta na huyu aliyeposti naye ni heta, vile vile mafollowers wake pia ni matimu Konde Boy. Anasema kwamba lazima wamchukie. Kwa sababu kwamba sijui ni kwa nini naona kama huyu jamaa anapotea taratibu kwenye ulimwengu wa muziki. Sijui ni hivyo au makasiriko yangu, lakini kuna wengine wanaona kama mimi, basi tugonge like hapa. Mwingine akaja akasema sina muda na wewe pita vile. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba yani katangulizwa kuimba kama vile wanavyofanywaga wasanii ma underground kwenye fiesta. Jua la saa 8 lote lake. Alo, Diamond kwisha habari yake. Anasema hapo sasa hapo anaimba nini jamani? Mwingine akaja akasema utarogwa baby, kama vile visanii vya underground alo. Kwa sababu kwamba sound check ama ndo performance yenyewe. Mwingine akaja akasema kwamba jamani mimi ndo nipo huku, hiyo show ilikuwa bado hapo ni sound check. Kwa sababu kwamba he ndio ka performance yako, ila ndo wampangia asubuhi jamani saa 2. Kwa sababu kwamba da, yani hakika Diamond kaingia saa 6 mchana kwenye show, hapana kwa kweli. Kwa sababu kwamba du, hayo mataa huko juu nikajua ni watu, ushamba ni mwingi sana jamani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Sing for me. Sing for me.